Senior Dave TV.
Na vile zisivyoonekana. Tumeshikana mikono hivi na watumishi wako, ishara ya umoja na ishara ya nguvu na ishara ya upendo. Najua kwamba Yesu utatulinda, mwana wa Mungu utatuongoza, Baba utatuangazia, neema yako itakuwa pamoja nasi, utatupikania usiku na mchana. Ulituambia kwamba umetutumania malaika mwenye atasimama pamoja nasi akatuongoze Jehova. Roho wa Mungu akakuwa mwingi juu yetu na nguvu na uwezo na mamlaka, na katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu tuomba tukiamini.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Okay.
Sasa tunaenda. Tupitie ngani?
Tunaenda hivi.
Ndio.
Ngoja nikubebee.
Mbebe.
Kuna mwenye anaweza nikubebea hii pete?
Oh my God.
Yeah. Sasa zingine unaweza ngoba shetani ukalia kwa mambenga. Ama namna gani sasa? Unaweza ngoba shetani ukalia kwa mambenga. Ni bila tu kwa tunajua mashimo zao. Sio mashimo zao sana.
Yes. Oh my God. Hapa ndio tulikuwa tunapigiwa apostle.
Hapa sasa. Na wanaume.
Hata wana, si unaona huko venye wanachungulia?
Ndio wale wako huko.
Si ndio wale?
Sasa tunatumia akili kwanza, tuende tuwaongeleshe, tuwaoneshe hatuna vita na wao. Tupate kile tunataka.
Okay.
Ama lazima tutumie akili kidogo hapa hivi. Tutumie akili tuwaoneshe hatuna vita na wao, tuna shughuli na wao. Tumekuja mimi tuwaleta karibu sasa. Ndio tujue siri zao kabisa.
Ni bagi tu wanakunywa. Hebu ona.
Wanavuta bangi. Hebu wamulike.
Ni bangi tu.
Ni bangi tu.
Eh?
Ya no.
Hata unaona mpaka wanasimama.
Si ndio?
Wako na uchokozi, lakini msiwaoneshe kama mko na, tusiwaoneshe kama tuko na vita na wao. Hata hao wanakaa kama ndio walituimbia nini zetu.
Hao hata ndio.
Hao wanakaa wezi hao.
Sio ni waganga hawa.
Waganga.
Kwani ni wangapi?
Kuna vile ni wengi.
Count them for me.
Eh?
Ni mzae na vijana wake wawili.
Oh.
Oh.
Ni wangapi?
Naona?
Wewe tusiwaangalie sana, unaona
Wamekunywa bangi. Wamekunywa bangi, kitu wanaona tu ni dimu.
Ati wamevuta bangi.
Si ndio? Kitu wanaona ni dimu.
Yaani ati wamevuta bangi.
Si hapa ndo mganga alikuwa amesimama pale.
Wamevuta na ile nilikuwa nimevuta miaka 10. Yangu imegrow mpaka ndani na ikaisha inaisha.
Imetoa mbegu.
Hawa watu hawa.
Imetoa mbegu.
Hata hao watu wanaweza kuta wao ndio waliimba hiyo taili ya miguu yetu hapa.
Ndio.
Eh? Ile itafanya hapa. Tunawaambia pole pole, tuongeleshe pole pole, tujifanye tuko na wao. Wakisha tuoneshe tunataka. Kama mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya.
We, my God.
Biblia inasema ya kwamba tusiogope.
Tusiogope.
Msiogope kitu yeyote. Kwa sababu niko na nyinyi kutoka mwanzo hadi mwisho.
Hadi mwisho.
Aliambia Jeremia, nilikujua ukiwa tumboni mwa mamako.
Mamangu.
Na nikakubless ukiwa bado hujazaliwa. We.
Hata hii vita Mungu anajua.
Kumbe shamba ndio hivi rendi.
Aiyo, hii ndio shamba yenu.
Ni.
Unafaa kujenga hapa.
Nafaa kujenga pale.
Eh?
Kwa vile hiyo kuta ilikuwa imekuja hivi.
So nyinyi mko huku.
Fika huko.
Hiyo yote ni shamba ya mtu mmoja.
Hizi ni yao hii. Sasa wanaforce wakuja hapa.
So hii na ile nyingine inatoshana tu.
Okay.
Na hapa unakuja na unaweka fence mzuri strong. Hata ya stima.
Ile perimeter wall hapo mpaka juu iende juu na stima iwekwe juu.
Na mnafunga gate. Na unakaa maisha mazuri kuliko hiyo mangarama ya kwenda nini nini. Eh? Unaona mpaka ule jirani yako mwenye amejenga kanyumba kazuri. Hata wewe unaweza jenga kama kale.
Hapa kwanza hata ni pazuri sana.
Ni pazuri sana.
Mazoezi bwana.
Eh?
Hapa kuna nini? Hapa kuna kahewa kazuri sana.
Kabisa.
Eh, kabisa.
Imekuja mpaka hii.
Oh, imeanzia hapa kwa hii fence.
Kwa hii fence pande ndio yenda. Si mkuja hapa.
Ikaenda mpaka huko.
Si hata afadhali tuangushe kanyumba hata kama ni kama mabati hapa.
Eh, tujenge hapa. Tunaweza jenga nyumba hapa. Na unaweka nini? Unaweka fence.
Pastor, kujeni side tuombee hii shamba.
Eh, tunataka twende hapa katikati. Ukitaka katikati hapo ndio tunaongea, tunanena maneno hapa. Tunaibariki. Tunaibariki hiyo nini?
Katikati ni hapa.
Eh.
Unajua imetoka hii side.
Eh.
Eh, so katikati ni hapa tu.
Kwa hapa hivi tu.
Eh.
Oh.
Oh. Sawa.
Oh my God. So unafaa kujenga wapi haswa? Hapa.
Shamba imeanzia pale ikikuja hivi. Imeenda mpaka pale, unaona hizo ng'ombe ziko hapo.
Eh.
Hizi kondoo, ng'ombe kuja kwa hiyo miwa mpaka huko.
Mimi naona tusimame hapa.
Anywhere.
Eh.
Wapi?
Hapa.
Tusimame.
Tusimame hapa eh. Hapa hivi tusimame hapa tunenee mchanga mambo mazuri.
Director, jaribu kuzoom hiyo shamba watu waione vizuri.
Eh, Mungu alinenea na Mungu alinenea. Elisha alinenea ule mchanga. Eh. Sasa hapo ndio tutanena light now.
Usichoke ndugu yangu.
Elijah akiuma muciĩ arĩ na kĩeha ĩ agĩũka akĩra Ngai nĩndahoya.
Na ukumbuke Yezebeli nani alifukuzwa. Eh, na alipomfukuza walimuenda kumtafuta. Ila Elieti. Eh?
Elieti.
Hebu tuone nani anaitwa namna gani. Eh, siku moja walimfukuza wakaenda kumtafuta.
Eh.
Tutaomba mahali hapa. Na mtumishi wa Mungu najua mambo itaenda kuonekana.
Kila kitu itakuwa sawa.
Eh.
Kila kitu itaenda sawa.
Watu wako wanakuwa kama ng'aa. Kwa hivyo sasa wanavuta bangi juu yetu.
Si unaona venye wanatuangalia eh.
Sisi tunajipanga na nguvu za Mungu.
Eh.
Wanajipanga na nguvu zao.
Na nguvu za uovu.
Eh.
Hii ndoro si yako hapa, ndoro.
Lakini wewe usipigane kama jana bana.
Na hata kitu ya kukosesha sana amani ni wanachukua mama ya Fredi wanamficha.
Eh, wanamfanyia nini? Eh? Atapatikana, si ndio? Ndio lazima apatikane.
Mungu akaruhusu kabla hajapatikana.
Eh.
Lazima.
Kama mbaya mbaya, Kama mbaya mbaya.
Kama mbaya mbaya.
Leo ni kuua.
Mpaka mwisho.
Eh.
Leo ni kuua. Ndoro.
Yes.
Leo ni kukata leo.
Pitisha hiyo kitu hapo.
Hata hapa hatutaki mambo mengi. Hapa ni tuombe tubariki shamba.
Sasa Ni sheria na zile mnasema sasa mambo mengi ambayo hairuhusiki. Najua mzazi ni mzazi. Lakini kama ni mimi ambaye sasa mimi vile najielewa isipokuwa mnanikataza. Kama ingekuwa ni mama yangu mwenye nimetoka tumbo yake, ingekuwa news headline. Kuzika wakiwa wameinama na kichwa, wana miguu ikiwa juu.
Ikiwa juu.
Hivyo hivyo hata ndio inatakanga hivyo.
News headline.
Naomba hata tuombe. Tusikuwe na mambo mengi juu muda unaendelea kuyoyoma, si ndio? Na the more tunaendelea kukaa hapa, the more mambo inaendelea kuwa mingi, wanaendelea kujua njia zetu. So eli kwanza tuombe, tubariki shamba, tuwaendee. Hiyo ndio itakuwa ya maana sana, si ndio?
Yeah.
Kuna huyu mtumishi wa Mungu, sijui ni kitabu gani hapo baba, ungenisaidia kidogo. Sababu sasa hivi nimeona vile hawa jamaa wamejipanga, naangalia kiroho. Inasema Great Yezebeli yule jamaa alizaliwa kwa uchungu na wakamfukuza. Unaona sasa? Na walipomfukuza wakaenda kumtafuta. But hatushindani. Ni kitabu cha Judges, the book of Judges. Judges 11 verse 9. Verse 4. Kitabu cha Waamuzi 11 verse 4. Ikawa baadaye wana wa Amononi wakapigana na Israeli, ikatukia hapo wana wa Amononi si hapo, si hapo, si hapo, ni 9.
Judges 9, Judges 9. We, vita ni mingi. Kitabu cha Waamuzi 11 verse 1. Basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha mkewe huyo Gileadi akamzalia wana. Na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutaurithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo yeye akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu wa Balabudhu wakalikwenda na kutangamana na Yeftha, wakatoka kwa kwenda pamoja naye. 4. Kama baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli, ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yeftha akamwambia wazee wa Gileadi, je, nyinyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoka katika nyumba ya baba yetu? Basi kwa nini kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, na utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejesha kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatokea mbele yangu, je, mimi nitawakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, kati ya yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Haleluya.
Amen.
So hata mambo mengine mambo yanatendeka sababu wewe ni breadwinner wa hii familia yenu. Unaona hii mambo unapitia. Wewe ndio mwokozi wa hii familia yenu.
Ni kweli.
Unaendelea kwa sasa kupewa nguvu na nguzo. Ndio utakuja kuokoa hawa watu. Sasa hii hawaoni. Wanakufukuza ndio Mungu aende akakuandae. Wewe toka huko. Hiyo nyumba imejengwa ni ya gharama ngapi? Mungu anasema pamoja nawe tujenge nyumba hapa, tutaangusha nyumba hapa. Senior. Tutaangusha nyumba hapa. Wamemfukuza pande ile akuja hapa ajenge nyumba yake hapa. Na Mungu ataonekana. Acha tuombe tumalikie hii shamba. Mtumishi utaomba nimalizie.
Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, asante Baba wetu na Mungu wetu. Mfalme, unasema ya kwamba vita hizi sio vyetu bali ni vyako Mtakatifu wa amani. Sasa nasi kama watumishi wako Baba, tunainua mikono yetu juu na kuiachilia vita hii mikononi mwako Mtakatifu wa takatifu, na ukuita Mungu wa majeshi na Mungu wa baraka, sasa ukaweze kushuka na kutupa nguvu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, utakapoona mwisho na manufaa ya hii kazi Mtakatifu wa amani, hakika tutaweza kuinua jina lako na kulisifu, kwa maana hakika ni wewe tu na hakuna wa kufananishwa nawe. Tuongoze Baba na ukaweze kututawala, na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tena tumekuja mara ya pili nikishukuru nikikutukuza sababu ya utukufu wako, neema yako ambayo inaenda kuonekana mahali hapa. Hii imekuwa shamba ya vita, lakini hivi tumekanyanga na miguu yetu, tumetangaza amani ya Yesu Kristo ikakuwe mahali hapa. Tumeomba Jehova Shalom ukaanza kutamalaki, ukaanza kumiliki hii shamba Jehova, na ninaanza kukemea, kuvunja madhabahu yote, malaana yote, vizuizi vyote, kila ibada zote zilifanywa na wachawi na waganga mahali hapa, ninaenda kuiteketeza mara saba sabini. Ninatangaza hii mchanga Jehova itakuwa ni mchanga wa baraka.
Yes.
Na atabarikiwa Jehova Bwana mabwana. Ninaondoa laana zote, ninaondoa mikosi yote, Ninaondoa uchawi wote, ushirikina wote, Madhabahu yote yaliyopandwa mahali hapa, yaliyonenwa mahali hapa, ninaenda kuibomoa na kuing'oa in the mighty name of Jesus.
Jesus. Yes. Jesus.
Natakaza mahali hapa Jehova, napatakaza mara saba sabini.
Amen.
Ninanena amani mahali hapa, Mfalme wa wafalme. Mungu, naitisha baraka pakajengwe, pesa ikapatikane Jehova aweze kujenga mahali hapa.
Yes.
Na nitakapoona hii boma imesimama Jehova, nitakuinua.
Yes.
Wamemtupa Bwana mabwana mahali ambapo hakuna kitu. Najua Bwana utamtembelea mahali hapa, utambarikia mahali hapa Jehova. Mungu, muinue juu, mumpeleke kiwango kingine Bwana mabwana.
Amen.
Asante kwa Senior Dave Jehova la wafalme, vile ambavyo amejitoa kwa mali na hali ili asimame na rafiki yake Jehova. Mungu, siku ya leo itajulikana kuna Mungu aliye mbinguni, maana msaada na wokovu utakuja kupatikana katika jina la Baba na la Mwana. Baba, tulinde na ututie nguvu, na utupatie msaada.
Yes.
Hata Ndolo huyo mguu wake Bwana mabwana, mtishie uponyaji. Mtumishi wako Baba namtishia nguvu. Bwana mabwana, dada namtishia nguvu, na hata mimi wale wafalme tupatie nguvu Bwana mabwana. Hii kikosi kikakuwe na power na uwezo na hekima kutoka juu, ikashinde kikosi cha giza, wacha shetani akashindwe, akasalambatike mara saba sabini. Ni katika jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu tuomba tukiamini.
Amen. Amen.
Thank you.
Thank you.
Tutaenda kwa majamaa sasa.
Yeah.
Na tukienda pale tusiingie na funjo, tutaingia vizuri, watu wanyenyekevu. Tumekuja kuombea na kuombilia. Najua anaweza enda jua ni watu wa mabangi na wachawi na wanganga watakangi neno. Wataongea vile wataongea, lakini tutakuwa cool. Mpaka tuwaingize vini.
Tujipe nguvu tu.
Tujipe hata tukitukanwa hakuna shida.
Yeah.
Maana jua kutukana wanaweza tutukana, ndio tuwaingize vini.
Yeah.
Chetu hapa ni kuwaingiza vini. Wakiingia vini wakituonesha mahali mama friend yako, kitaumania wapi?
Kuanzia hapo sasa.
Kitaumania hapa sasa. Kitaumania hapo. Ama friend namna gani? Sasa hii tusipikane na wao, tunaenda pole pole.
Ni pole pole tu.
Na hata hii silaha sijui mtapepa saa hii. Juu wakisigona wataona tumekuja vita.
Yangu ataielewa kwa sababu
ni ya mguu.
Hii silaha lazima tufiche. Ama mtaenda tumeficha wapi? Hii silaha tufiche bwana. Juu wataona tumekuja vita.
Hii tukiweka hivi hakuna mtu anaweza jua.
Hakuna mtu anaweza jua.
Oh, ikakiwa hapo.
Itatupa huko.
Watatupa huko. Lakini kikiumana silaha tutaendea haraka haraka. Tunaiweka hapo kwa
Sawa, niko sawa mimi.
Bebo ikiwa umeficha manake inaweza kuumana.
Beba kama umeficha.
Inaweza wekwa na hapa nyuma tu.
Weka hapa hivi na ufunike na nguo.
Siwa trust.
Maana kuna namna wao wanajipanga. Kuna namna wao wanaendelea kujipanga pale. Lakini najua utaenda kwa nguvu za Bwana.
Umesikia vile mabati walikuwa wanarusha mabati? Mawe kwa mabati juu. Hawa ni wachawi wenye mang'aa.
Ameenda zaidi lakini ina shida.
Tuko tayari for everything eh. Hata kwa kufa. Hata kwa kuishi.
Tutaenda tu pole pole. Vile itakavyojileta ndio utakavyoibeba.
Kile itasaliwa tutanyonyesha. Hii mti iko kwetu hii. Hii mti iko kwetu. Na hii matunda yake yanakuanga tamu sana na ni dawa. Matunda hii mti.
Oh, tule tumatunda twa yellow. Nimeiona.
Mnapitianga wapi?
Tunaenda hivi? Hawa watu mbona wanaleta fujo, Pastor?
Sijana wao. Wacha saa hii wako juu. Wacha kwanza wakue juu. Tupate chenye tunataka. Tupate chenye tunataka. Tuko na vile tunaweza wapiga ama kuleta shida sana tuwashinde nguvu. Huwa mama akufe. Unaona sasa eh?
So hapa ni kutulia.
Hapa ni kutulia hata ikifanyika
ikiwezekana tupige magoti.
Kupiga magoti hatuwezi kufikia shetani magoti. Na hatuwezi kupigia magoti.
Nasema tunyenyekee.
Tanyenyekea.
Tuongee tuenda tu kwa hekima.
Kwa hekima.
Ingia kwa hekima.
Najua dawa ya adui kumuonyesha ameshida.
Hiyo ndio tunafanya hiyo sasa. Lazima tukuwe na ujanja kidogo kiasi. Juu tunaokoa ile roho iko pale. Kama ingekuwa mikononi mwetu, katambe.
Na waona pale.
Hapo ndio tunaenda. Makawa.